Unafahamu ALIKIBA na ngoma mbili mpya, aliachia Yalaiti akiwa na Sabah Salum, alafu akaja akaachia Alo ngoma yake akiwa peke yake. Sasa ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna posti ambayo alishare ikiwa ni kama promo ya ngoma yake Alo. Sasa baada ya kushare video hii nimeona comment ya BABALEVO, amekuja kucomment hapa kwanza kukubali hii kazi kwa sababu ni ngoma noma sana. Sasa BABALEVO amekuja kwenye hii posti alafu na kuandika, kwanza ameweka emoji za fire, kuonyesha kwamba hii ngoma ni moto. Baada ya kuweka hizo emoji za fire, BABALEVO akaandika King Kiba, hili goma kali sana, hashtag alo, na kumalizia tena na kuweka emoji za fire kwamba ameikubali ngoma ya ALIKIBA Alo ni noma. Sasa ukiangalia replies za watu wengi kwenye post ya BABALEVO wanashangaa imekuwaje BABALEVO amekuja kukubali kazi ya ALIKIBA. Nikusomee maoni machache ya watu baada ya BABALEVO kukomenti kitu kama hichi, kukubali ngoma ya ALIKIBA. Kwanza nimeona ALIKIBA amemjibu BABALEVO kwa kumwandikia kamseleleko, alafu ameweka kimoji cha kucheka. So Kiba amejibu hivyo, na BABALEVO akaja kumaliza na kumwambia nakubali baba, na kumwekea emoji za fire. Sasa comment za watu wengi hapa nikusomee ambacho wamecomment kwenye hii post ya BABALEVO. Mmoja amekuja na kumwambia we utafukuzwa kazi wewe, akimaanisha kwamba atafukuzwa kazi kule Wasafi baada tu ya kukubali kazi mpya. Mwingine akasema ni yeye BABALEVO au nimeangalia vibaya, kwamba wana wasiwasi, je, huyu aliyecomment hapa ni BABALEVO au kuna mtu mwingine ambaye amecomment? Kuna mwingine amesema hadi wewe umesema basi tunafunga mwaka vyedi. Huyu akasema huna baya, akamwambia BABALEVO hivyo. Mwingine amekuja hapa na kuandika mjomba, nafikiri upo huko lakini unajua mziki mzuri upo wapi? Sema nini? We piga hela tu. Huyu anamwambia kwamba anaamini kwamba muziki mzuri basi upo Kings, japokuwa BABALEVO yupo WCB. Kwa hiyo ndo hivyo. Fundi Manyumba amekubali ngoma ya ALIKIBA na ameweka wazi, ameona asifiche, amekuja hapa kucomment, japokuwa baadhi ya mashabiki wanasema kwamba imekuwaje BABALEVO amekuja kucomment hapa na kukubali kile ambacho amekiona kwenye ngoma ya ALIKIBA. Labda nikuulize wewe mwana SnS, kwani kuna shida BABALEVO kukubali kazi ya ALIKIBA? Unafikiri labda amekosea kucomment hapa kama baadhi ya watu walivyokuja na kushangaa imekuwaje BABALEVO kukubali kazi ya ALIKIBA? Niambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.